Hapa mpaka Kaliua kuungana na inayotoka Tabora mpaka Kigoma. Sasa mnafahamu ile habari ya SGR, ile reli ya Magufuli, kipande ambacho kimeshalipiwa hela mpaka sasa hivi kutoka Tabora kuja kwenda Kigoma kina kilomita 165. Katika hizo kilomita 165, kwa kila kilomita moja wameongeza cha juu, wameongeza cha wizi shilingi bilioni zaidi ya bilioni 2.5 kwa kila kilomita moja, kwa kilomita 165. Na haya ni maneno ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, wameongeza shilingi bilioni 607. Hiki kipande cha kutoka Tabora kuelekea Kigoma, kwa kutoka kipande cha kutoka Tabora kwenda Mwanza kilomita 368, wameongeza cha juu kwenye gharama za ujenzi cha wizi shilingi bilioni trilioni, sio bilioni, trilioni 1 bilioni 100 na ushee. Sasa hapo wala hatujazungumza kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam, ni madudu matupu, ni wizi mtupu. Na mtu wa kwanza anayepokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali si mwingine nani kama mama. Kazi iendelee. Wanapotuambia kazi iendelee, maana yake ndio hiyo, maana yake ndio hiyo. Sasa nchi yetu hii, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wananchi wa Mpanda, janga letu limekuwa mfumo wetu wa katiba. Hilo ndio janga la nchi, katiba yetu. Hii katiba yetu imetengeneza Mungu wa nchi hii, sio yule Mungu mnayemuomba kanisani. Imetengeneza Mungu tunayemuomba sisi wa Tanzania. Unaona kila mtu na kabakuli kaombaomba, Mheshimiwa Rais tunataka hiki, Mheshimiwa Rais tunataka kile. Huyu Mungu wa Tanzania, rais ametengenezwa na katiba tuliyonayo, na alitengenezwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 62. Huu utaratibu wa kuwa na rais ambaye ana mamlaka hayaelezeki. Ndio maana wasomi kama kina Profesa Kabudi pewa ubunge tu anasema, Mheshimiwa Mungu umenitoa jalalani. Huyu Mungu wa Kabudi huyu ndio janga la nchi hii. Kwa mamlaka alionayo, kila mtu anayekuumiza wewe mwananchi ni mtu wa rais, wote ni wa kwake, kwa kuwateua moja kwa moja au kwa kuwasimamia kama msimamizi wao mkuu wa nidhamu. Rais ana mamlaka ya kuondoa mtumishi yeyote wa umma kwenye utumishi wa umma. Wanaishi kwa sababu wako makazini kwa sababu ya rais. Hiyo ni nje ya kile nilichosema kwamba masuala yote ya fedha ni ya kwake. Sasa watu wote hawa ambao wanateuliwa na rais moja kwa moja au kwa kupitia taasisi zingine, wote hawa wanapotuuliza hawawezi kuwajibishwa kwa sababu sio wa kwetu. Mtendaji wa mtaa au wa kijiji akipiga hela zenu hamna lolote la kumfanya kwa sababu hamjamweka madarakani. Mtendaji wa kata akipiga hela za kata hamna chochote cha kumfanya, sio wa kwenu. Mkurugenzi wa halmashauri akipiga mabilioni kwa ajili ya miradi yenu ya maendeleo hamna cha kumfanya, ni mteule wa rais. DC akitesa watu hapa, akinyang'anya mifugo, akinyang'anya mazao, hamna chochote cha kumfanya kwa sababu ni mtu wa rais. Na mkuu wa mkoa na mawaziri na majaji na kila mtu anaweza kukuumiza wewe mwananchi. Hii ndio hali halisi ya nchi yetu kikatiba tangu mwaka 62. Matokeo yake ni nini?
Wizi wote huu tunaozungumza, rais asipochukua hatua, hakuna hatua inayochukuliwa. Ndio maana tunazungumza habari ya wizi wa matrilioni. Hutasikia mtu amesimamishwa kazi, hutasikia mtu amefukuzwa kazi, hutasikia mtu ameshtakiwa, kwa sababu rais hajaamua. Na upigaji unaanzia Ikulu. Sasa hoja kubwa ya katiba ya miaka yote tangu tumeanza kudai katiba mpya ni kwamba tumtengeneze huyu Mungu wa nchi, tumfanye awe binadamu, tumrudishe awe binadamu. Tunamrudishaje kuwa binadamu? Tutengeneze katiba mpya itakayomnyang'anya rais madaraka mengi aliyonayo leo. Maana yake hayo madaraka ndiyo yanayotupa shida kila mahali. Kwa swala kubwa la katiba miaka yote limekuwa kumpunguzia rais madaraka. Sasa rais wetu amesema hadharani mara moja, mara mbili, mara kadhaa kwamba sasa na yeye anataka katiba mpya.
Zahanati hapa kwetu kwa kweli hatuna.